لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا رسول الله، إمام الأنبياء وخاتم المرسلين، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبابي في الله، الله يقول في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الله في كتابه الكريم: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Ndugu zangu katika imani, awwalu ma astanifu bihi usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu faqad faza almuttaqun. Kwanza ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya yale maamrisho ya dini yetu ya Uislamu na kwa kuyaacha yale makatazo katika dini yetu ya Uislamu, kwa kufanya kwa nguvu kubwa ambayo atatujalia Allah subhanahu wa ta'ala zile ibada mbalimbali ambazo zinatupa manzila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ma aradtu an atakallama ma'akum al'an, ama mada yetu ya leo ndugu zangu katika imani, tazungumzia wa'd. Wa'di ni ahadi. Faqad arrafuhu ulama ala anna alwa'da ikhbaru shay' alhasan sayasilu fil mustaqbal. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hivi leo tazungumzia ahadi na maana yake kisheria ni kumkhabalisha mtu kitu kizuri ambacho kitakuja baada ya kitu fulani ama baada ya vitu sampuli fulani. Ni miamala ambayo tunaishi nayo kama wanadamu, ambayo ni ada katika maumbile yetu sisi alivyotujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukamwahidi mwenzako mambo mengi sana, walakin hukmuhu inda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mtu ambaye kaweka ahadi, kaweka ahadi ni lazima kutekeleza. Anatuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Isra, wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula, natekelezeni ahadi zenu ambazo mwekeana. Haika ahadi atakuja kuulizwa nayo mwanadamu siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, ahadi inaenea, inaenda mbali sana. Kuna wa'du shaitan, kuna ahadi za shaitan ambazo kamwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kumpoteza mwanadamu, walakin fihi wa'du rahman, ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Uislamu.
Wallahu subhanahu wa ta'ala la yukhlifu al-mi'ad. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Ewe Mola wetu, utawakusanya watu katika siku ambayo la raiba fihi, hakuna ambaye anapinga siku hiyo. Innaka, haika yako, inna Allaha, haika ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yukhlifu al-mi'ad, Allah ahalifu ahadi. Na hivi leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utaangalia wa'du rahman, ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati Dhariyat, wadh-dhariyati dharwa falhamirati wiqra faljariyati yusra falmuqassimati amra innama tu'aduna lasadiq. Allah anasema katika sura Dhariyat, tambueni wanadamu, hakika kila mnachoahidiwa ni cha kweli. Kila alichokuahidini Allah subhanahu wa ta'ala mtakuja kukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya Allah kusema vile katika suratu Dhariyat, akaja katika suratu Al-Mursalat, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wal mursalati urfan fal'asifati 'asfan wan nashirati nashra falfariqati farqa falmulqiyati dhikra udhran au nudhra inma tu'aduna lawaqi'. Allah anatuambia Waislamu, hakika mnayoahidiwa yatakuja kutokea. Allah subhanahu wa ta'ala akatuahidi mengi sana sisi kama Waislamu katika Qur'an. Awwalu shay'in alladhi uhadithukum al'an, jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala, ama jambo la msingi kubwa kawaidi Waislamu ni alhayata at-tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala kawaidi waumini maisha yaliyokuwa mazuri. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, yoyote ambaye atakayekuwa ni Muislamu akafanya matendo yaliyokuwa mema, min dhakarin au untha, awe mwanaume ama awe mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa na imani katika moyo wake ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yaqeen, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, basi atambue kaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala maisha yaliyokuwa mazuri hapa duniani na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa swali kwa mwanadamu ama kwa Muislamu, ni yapi maisha mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamwahidi mu'min? Asas, msingi ambao ni muhimu sana katika alhayat at-tayyiba ambayo kaahidi Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, huwa saada, ni mwanadamu kupata utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasaadatu qaima ala ma'rifati Allah wa ma'rifati nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifati dini al-Islam. Na saada ya Muislamu ipo kwenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, amtambue Mola wake na amtambue nabii wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na aitambue dini yake ya Uislamu. Akimtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ajenge mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala. Amtambue nabii wake Muhammad alayhi salam, ajenge mapenzi nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na aitambue dini yake ya Uislamu, na awe na mapenzi na dini ya Uislamu. Awe mwanadamu anaipambania dini ya Uislamu kwa hali na mali kadiri alivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, au pambanie Uislamu Ataonesha mapenzi yake katika dini yake na atapata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamtukuza hapa duniani, atampa maisha yaliyokuwa mazuri. Wa ala hadha, na juu ya hili ndugu zangu katika imani, Allah akishambariki mwanadamu ambaye ni muumini, haimaanishi atamkinga na mitihani. Masahaba wa nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa na imani thabit katika nyoyo zao, walikuwa waumini wa kweli, waliupenda Uislamu, walimpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wakaviacha vyote ambavyo walikuwa navyo kabla ya Uislamu, wakaupata Uislamu. Walipokuwa akiambiwa kiache kitu fulani kwa ajili ya dini, anakiacha kwa ajili ya Uislamu. Kiache kitu fulani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi anakiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mapenzi ambayo waliyajenga katika dini yao ya Uislamu. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah faqad rawa haditha azima an Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu. Al-Imam an-Nawawi amepokea haditha, tukio kubwa sana katika zama za Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yuhadithu anha, ambaye anasimulia tukio hilo ni Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu. Ka'b ibn Malik alifanya kosa katika Uislamu, asaan ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa asaan ala Allah, alimkosea Allah subhanahu wa ta'ala na alimkosea nabii wetu Muhammad alayhi salatu wasalam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alinadi katika mji wa Madina kuambia Waislamu, alinadi nidaa, aliita wito wa jihad, watoke Waislamu wakaupambanie Uislamu. Wakati ule kulikuwa kuna Waislamu ambao wapo katika mji wa Madina wanajifanya wanampenda nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini mapenzi yao hayakuwa ni ya kweli. Walikuwa na sifa za nifaq katika nafsi zao. Mtume wa Allah alayhi salam aliponadi kwenda kupambana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaazimia wampelekeze mtume wa Allah alayhi salam aende huko akafie vitani. Na huyu Ka'b ibn Malik alikuwa ni sahaba ambaye alikuwa ni kijana ndogo sana, alikuwa na mapenzi na dini yake ya Uislamu, anampenda nabii wetu Muhammad alayhi salam na alikuwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini naye alikwepa kwenda na mtume wa Allah alayhi salam katika jihad, akawa na wale munafiqun, fatakhallafa an rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akakwepa mpaka mtume wa Allah akaondoka akamwacha katika mji wa Madina. Mtume alipofika huko mbali vitani, akauliza masahaba, madha faala Ka'b ibn Malik, Ka'b kafanya nini? Mbona hatumuoni? Aina Ka'b ibn Malik, yuko wapi Ka'b ibn Malik? Masahaba wakadhani huenda naye atakuwa ni mnafiki, kaungana na wanafiki ambao walikuwa katika mji wa Madina. Lakini nabii wetu Muhammad alayhi salam, baada ya kuona masahaba kila mmoja na rai yake tofauti tofauti, kila mmoja anamdhania vibaya Ka'b ibn Malik, nabii wetu Muhammad hakuzungumza chochote. Baada ya kupigana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walipigana sana, Allah akawajalia nasru, ushindi, wakashinda, wakarejea katika mji wa Madina. Baada ya kufika nabii wetu Muhammad alayhi salam, alifikia msikitini, fajaa almunafiquna ilayhi ya'tadhirun, wakaja wale wanafiki mbele ya nabii wetu Muhammad wakitoa udhuru, kila mmoja anakuwa anajitetea kwa nini hakuenda vitani. Kila mmoja akawa anatoa udhuru, huyu anasema mimi nilikuwa na tukio kadha, nimepatwa na mtihani katika familia. Kila mmoja anatoa udhuru kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Walikuwa ni wengi, takriban watu 80. Nabii wetu Muhammad baada ya kuona watu wana udhuru, Akawasamehe Nabii wetu Muhammad alayhi salam. Allah akamwambia, lima adhinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lama alkadhibin, kwa nini hujafuatilia? Unatoa tu msamaha ghafla, kwa nini kufuatilia ni nani mkweli na nani ni muongo? Walakin Nabii wetu Muhammad alikuwa tayari kashatoa msamaha kwa ambao wametoa udhuru, lakini alikuwa anawafahamu ya kwamba hawa hawana udhuru wowote, bali ni mnafikun. Sasa cha kushangaza, Ka'b ibn Malik alikuwa bado hajaenda kwa Nabii wetu Muhammad kutoa udhuru wake, kwa nini yeye hakuenda vitani. Walipoondoka wengine, naye akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kamkuta Nabii wetu Muhammad amekaa msikitini, wameshakuja wengi wanajitetea, Nabii wetu kashawasamehe. Alipokuja Ka'b akamwangalia Nabii wetu Muhammad akamwambia, mimi Ka'b sijaenda vitani, lakini sina sababu ya msingi. Akamwambia Nabii wetu Muhammad, kawa mkweli katika nafsi yako. Kasema mimi sina sababu ambayo imenifanya nisiende vitani. Faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, Nabii wetu akasema, akawaambia wale masahaba ambao walikuwa katika mahala pale, amma hadha faqad sadaqa, ama huyu kashasema ukweli. Sasa Nabii wetu Muhammad akumpa hukumu yake ni nini? Akamwambia faqum fadhhab, wewe nenda mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atoe amri yake. Ni nini tukufanyie wewe ambaye umeenda kinyume na wito wa Allah subhanahu wa ta'ala wa nidaa ya kwenda kuipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya muda kadhaa ikaja hukumu ambayo ilimpata Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu. Akaambiwa Ka'b, kuanzia hivi sasa ni marufuku kwa sahaba yoyote ambaye ni Muislamu katika mji wa Madina. Kipindi hicho mji wa Madina umesheheni Waislamu, unatawaliwa na Waislamu. Ni marufuku kwa Muislamu yoyote kuwa na muamala wowote na Ka'b ibn Malik, akatengwa na Waislamu. Yani kana marufuku kwa Muislamu kuongea na Ka'b ibn Malik, wakamtenga Waislamu, ikawa hakuna yoyote ambaye anamsikiliza. Akiwa anaenda akuta Waislamu wamejikusanya sehemu fulani, akifika tu wao wanaondoka, hakuna ambaye anataka hata kuitikia salamu yake. Lile jambo lilimuumiza sana, kwa kuwa alikuwa baadhi ya miamala mbalimbali anashindwa kuifanya na wenzake Waislamu kwa kuwa katengwa na Waislamu. Sasa ile miji ambayo ilikuwa iko kando na mji wa Madina walikuwa wanamfahamu Ka'b ibn Malik, ni mtu ambaye alikuwa na fani ya uandishi. Wakapata habari ya kwamba kumbe Waislamu wamemtenga Ka'b ibn Malik, hawashirikiani naye, Waislamu hawazungumzani naye, Waislamu wamemtenga Ka'b ibn Malik. Sasa wale watu nchi jirani, kwa kuwa alikuwa na fani fulani wanahitaji, wakamuita katika miji yao. Miongoni mwao ni mfalme wa Ghassan, Maliki Ghassan, akatuma barua imwendee Ka'b ibn Malik, akampa mtu fulani ambaye alikuwa akielekea katika mji wa Madina. Yule mtu akaenda mpaka akafika katika mji wa Madina, akawa anaulizia watu, man yadulluni ala Ka'b ibn Malik, nani anipeleke kwa Ka'b ibn Malik? Yuko wapi Ka'b ibn Malik? Alikuwa yeye amfahamu Ka'b ibn Malik, katuma na mfalme wa Ghassan. Wale masahaba ama wale Waislamu wa mji wa Madina wakamwelekeza kwa Ka'b ibn Malik. Ka'b akasema faasharu ilayya hatta jaani, wale masahaba wakamwashiria kwa mimi, akaja mpaka akanifikia nilipo. Fadafaa ilayya kitaban kutiba fihi amma ba'd min Maliki Ghassan ila Ka'b ibn Malik. Yule mtu akanipa barua imeandikwa ndani yake maelezo mengi sana. Inasema amma ba'd, kutoka kwa mfalme wa Ghassan kwenda kwa Ka'b ibn Malik. Anasema nini mfalme wa Ghassan? Fa innahu qad balaghana anna sahibaka jafa falhaq bina nuwasik. Yule mfalme wa Ghassan akawa anamwambia Ka'b katika barua, imetufikia habari ya kwamba mtu wenu mnayempenda sana huyo Muhammadi kashakutenga wewe, hana haja na wewe hivi sasa. Hivi sasa Waislamu hawakutaki katika mji wao, basi ungana na sisi, sisi ambao si Waislamu tukuliwaze sisi. Falhaq bina nuwasik, njoo katika mji wetu wa Ghassan na uwe mfanyakazi wetu, kwa kuwa una fani ya uandishi, takupa cheo kikubwa sana, tukuliwaze kwa kule Waislamu, kwa sababu Waislamu wamekutenga, wana haja na wewe. Kwa mtu ambaye ana akili duni sana, ilikuwa ni rahisi kuondoka katika mji wa Madina. Nakaa vipi na watu ambao hawaoni thamani yako? Unakaa vipi na watu ambao hawakuzungumzishi? Hakuna hata mmoja ambaye ana muamala walau mzuri na wewe. Ukienda kununua wakuuzii, kuwatolea salamu hawaitikii salamu. Neno naomba haja zako, hakuna hata mmoja ambaye anakusikiliza. Kwa kiubinadamu, kiuhalisia, ilikuwa ni rahisi sana kwa Ka'b kutoka katika mji wa Madina na kuacha Waislamu na kumwacha Nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini alikuwa amepewa saada na Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa na mapenzi na Waislamu hata kama wamemtenga Waislamu. Alikuwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hata kama hukumu iliyotoka ni kutozungumzishwa, lakini bado alikuwa na mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala na bado anampenda nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Sasa baada ya kufikiwa na ile barua akasema Ka'b, falamma qara'tu, nilipoisoma nikasema katika nafsi yangu, huu tena ni mtihani mwingine. Ka'b akasema fatayamamtu tanura fasajjatuha, mara hapo hapo ile barua nikaenda nikaichoma moto. Baada ya pale sasa nikawa nimekaa nasubiri rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika kusubiri, siku moja akaenda kwa mtoto wa ami yake akasema, kwa kuwa Waislamu wamenitenga, ngoja niende kwa ndugu yangu, yeye hawezi kupoteza utu wetu kwa kuwa sisi ni ndugu. Alipoenda kwa mtoto wa ami yake, akaingia ndani akatoa salamu. Mtoto wa ami yake akuitikia salamu, akamwambia ya ibna am, awala ta'lam ala annani uhibbu Allah wa rasulahu, hivyo ufahamu mimi nampenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Yule mtu kimya, hakuna anachomjibu. Faqala maratan thaniya, awala ta'lam ala annani uhibbu Allah wa rasulahu, fasakata ibn ammihi, yule mtoto wa ami yake hakujibu chochote. Aliposema mara ya tatu, yule mtu alisema Allahu a'lam, alafu akaondoka. Alisema Allah ndio mjuzi wa nia yako, alafu akaondoka, hakuna alichomwambia zaidi ya hicho. Sasa Ka'b alipoona sasa Waislamu wamekuwa serious, wanatekeleza amri ya nabii wao Muhammad alayhi salam, akaona basi akae tu nyumbani, maana anaenda lakini hakuna hata mmoja ambaye anaonyesha ushirikiano. Siku zikaenda zikafikia takriban siku 40. Idha jaahu rasulu rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, akaja mjumbe kutoka kwa mtume wa Allah alayhi salam, faqal inna rasulallahi ya'muruk an ta'tazila imra'atak, mtume wa Allah amenituma nikwambie ya kwamba hauruhusiwi kukaa hata na mke wako, yani hauruhusiwi kukaa hata na mke, mwache mke wako aondoke, ukae peke yako. Hii ni amri kutoka kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Fauran Aliposikia ni amri kutoka Mtume wa Allah alayhi salam, akaamrisha mke wake, akamwamrisha arudi nyumbani akae peke yake akitekeleza amri ya Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Baada ya muda mrefu sana, zikapita siku nyingine kama 10, ikaja tauba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala katika sura At-Tauba, laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra min ba'di ma kana yazighu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ard bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Qultu ma sami'tum.